Mheshimiwa Bilali amesema hayo katika sala ya Idi iliyofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja ambapo kitaifa inafanyika Songea. Mheshimiwa Bilali amesema kuisha kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kusiwe mwisho wa kufanya mambo mema.
Tutumie mafundisho tuliyoyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika miezi mingine itakayofuata. Tudumishe kuoneana huruma, kusaidiana, kushauriana na kufanya yale yote yaliyokuwa na mema. Katika mwezi wa Ramadhani tulifundishwa mambo mengi na mashekhe wetu na wataalamu wetu na walimu wetu. Tuchunge ndimi zetu, tuchunge macho yetu na vile vile masikio yetu. Ni wajibu sasa hivi vile vile tudumishe hayo mema tuliyojifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika shughuli hizi tutakazozifanya baada ya mwezi wa Ramadhani zote.
Naye Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Aliadi Musa Salum amesema Waislamu wote waungane na kuhakikisha kuwa wanaisaidia serikali kufikia malengo yake kwa kushiriki vema katika mchakato wa kutoa maoni ya uundwaji wa katiba mpya.
Watu walio wagonjwa na kutoa sadaka mbalimbali. Tupongezane Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kutekeleza ibada hii. Ndugu Waislamu, nchi yetu hivi sasa iko katika changamoto mbalimbali. Mbele yetu tuna swala la katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama Waislamu, kama sehemu ya raia wa nchi hii, tunatakiwa tutoe maoni yetu kwa yale ambayo tunaona kwamba yatatuletea heshima katika jamii yetu.
Hata hivyo, katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, baadhi ya wananchi na waumini wa dini hiyo wamebuni njia mbalimbali ya kusherekea, huku wengine wakipiga nyimbo za kaswida, wengine kuuza kofia na kanzu.
Allah ya Rabbi salama wa Maulana. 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 Allah ya Rabbi salama wa Maulana.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.